Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona Juma Lokole upambe unazidi kuwa mkubwa, upambe unazidi kuwa upambe, moto anazidi kuwa moto kwa Zarina Hassan Zari Boss Lady. Kama tunavyojua kwamba Juma Lokole hawezi kumshabikia mtu yoyote tofauti na Zari. So anajaribu kila siku kututonya different informations about kuhusiana na Zari the Boss Lady. Kidogo nilikuwa nimechanganya Kiingereza lugha hiyo
Yep. Unaingia lugha za watu hizo. Hizo ni lugha za watu.
kidogo na chop tata
Kidogo nimesikia kwamba information about that. Kumbuka mbali sana mambo unajua sisi tushazoea Kiswahili.
kidogo kidogo uchanganyikiwe useme nitaongea nini mimi?
Nasema vipi tena jamaa anapeka wapi? Sasa mimi nitawezaje tena kuflow Kiingereza? Lakini ndio hivyo bana, tunasema olo ni olo, tunamshukuru Mungu lakini
Tunamshukuru Allah. Sasa Juma Lokole bwana leo ameweza kutusanua tena kitu kingine ambacho mwanadada Zarina Hassan Zari Boss Lady tulikuwa tukifahamu kuhusiana na yeye. Unajua ni nini? Tufuatilie mwanzo mpaka mwisho utaenda kutambua. Tunafahamu asili kuna vuguvugu, kuna kuna ili beef ambalo linaendelea kati ya Zari the Boss Lady. Ni beef la mitandaoni lakini jamani, na wale ambao wameungana nani huyu nani Hamisa pamoja na Tanasha Donna Oketch, au sio?
Yeah. Hamisa Tanasha. Okay.
Sasa hawa inavyosemekana ni kwamba Tanasha na Hamisa wameungana ili kutafuta pesa, wameungana kutengeneza pesa
Wana pate pesa kwa sababu hapo mwingine anamsupport kwenye nguo, huyu hapa na hivyo kwa wanasapotiana wote wapate pesa.
ili wapate pesa, yani hapo ni pesa
Wanawake wapambanaji tunawaita, kwa sababu Hamisa ana shop yake ni stylish, ana design nguo, anafanyeje, anavalisha watu ili apate pesa.
pesa
Lakini sasa ndio maana unaambiwa kwamba upande wa pili huu ni upande ambao kidogo wako vizuri kiuchumi, kipesa wako vizuri, wako nini, kwa na kule kubishana bishana sana huwa hawataki wenyewe, huwa ni vitendo.
Kipesa Vitendo tu
Kwa sababu hata Diamond kimbishia tu anakuonyesha vitendo. Unaona. Kwa bana upande wa pili kidogo wamebarikiwa.
wako vizuri
Lakini hao wenyewe bado wanapambania kombe, wana japokuwa wana pesa, siwezi kalingana nao, lakini wanazidi kidogo.
wanahaso
Lakini hao upande huu mwingine, upande mwingine ni hatari.
wanakuzidi sana
Hao wengine ni yani ni distance, achana ile social distance ya corona, yani hii ni hatari sana. Huu ni zaidi ya maana ilikuwa ni 2 meters G, sasa hii ni hatari, ni kilomita kadhaa.
Huu ni msamba wa hatari.
Distance ya hatari kwa wame move sana.
Sasa Juma Lokole baada ya kugundua hicho kitu kwamba kule upande wa pili wenyewe wako kwa maslahi zaidi, akaamua aweke wazi kwamba Zarina Hassan Zari Boss Lady kiwango chake cha chini ambacho waga anakitumia kwa siku ni shingapi, kwa sababu tunafahamu kwamba juzi juzi hapa ametoka kutuambia kwamba ameongea naye akiwa kule South Africa na akamwambia kwamba Juma njoo bwana ule hata upumzike hata miezi miwili mitatu Juma, Juma nikasema Zari
Yeah. Miezi miwili mitatu. Zalini na kazi huku, na kibarua huku, tafukuzwa, eh? Mtoto akaniambia, ni Juma hata miezi miwili Juma, nikasema Zari Zari tambua na kazi mimi, eh?
Wakati miezi miwili Juma, mitatu Juma.
Hatari sana.
Hatari sana. Sasa Juma Lokole katotonya kwamba kiasi cha pesa ambacho Zari kila siku aga anakitumia kwa siku ni kiasi hiki hapa ambacho kaweza kukiweka. Ameposti picha ya Zari na kuja kusema kwamba Zari kweli ni kiboko yao, kabari ya mjini. Zari anatembea na dola 5,000 kwenye pochi kila siku kwa matumizi tu. Chezea Zari wewe.
Da, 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 da.
Dola
Dola 5,000.
5,000 sawa na shilingi ngapi hapa?
Manake aise
Wacha tukupige kabisa, tupige mahesabu hapa tupate dola 5,000 kwa hela kibongobongo hapa inakuja ni milioni 11 na laki 5.
11 na laki tano. Jamani kweli.
Pesa kula tu.
Juma Lokole hivi Juma, eh? Ko Zari hela ambayo anatembea nayo kwenye wallet, kwenye pochi yake, ila tunaonaga amebeba kipochi ni dola 5,000. Kwa maana yake ndo hela ya milioni 11 ya matumizi.
Milioni 11 zote unazipeleka wapi?
Sasa anazipeleka wapi kweli? Ananunua nini?
Unaona nani? Unaona huyu nani huyu? Nanili huyu. Anaitwa nani? Anaitwa nani? Huyu Tanzanite.
Tanzanite yake yule Liza.
Liza.
Yeah.
Mzee Liza tulimpigia mahesabu kwenye ile bilioni 7.7.
Yeah. Yeah, ile hela ya kwanza.
Ile hela kwanza, achana na bilioni 4 hii aliyoipata, ile bilioni 7 ile point 7 tulimpigia mahesabu kwamba akikaa kwa miaka 50 duniani anatakiwa kila siku ale 300,000.
Pointi saba tena. 300,000 ndo ile inaisha yote.
Bilioni 7.
Bilioni 7.
Sasa kama bilioni 7 anatakiwa 300,000, manake huyu Zari manake Liza atakuwa anapelea mbali.
Kwa maana yake yani Zari Ile hela anayochukua ndani, kama kwa anachukua dola 5,000 anatembea nao, manake atakachokutana nacho kule njiani anaweza kanunua, au ni kwa ajili ya mtu akitoka akiomba msaada anapewa. Sijaelewa, kwa sababu hiyo ni pesa nyingi, milioni 11 ya kibongo bongo, ukienda kule ndani ndani mikoani.
Kwanza Juma Lokole hiyo unahisi aliambiwa na nani?
Ameambiwa na nani?
Amejitungia
au atakuwa ameambiwa na atakuwa kwa sababu sasa ameongea na Zari masaa mawili, manake umeongea mengi, au Diamond, kwa sababu ile ni familia, ashakuwa na Diamond pale Zari, kwa anakuta wanajua maisha ya Zari za sana. Kwamba yani Zari anapokuwa na Zari amenyoa mguu bila dola 5,000 hajatoka ndani. Kwa hiyo ndio shapiga stories za mimi Zari bwana, kuna kipindi kitaka kidogo nimshinde bwana. Unajua katibu bwana, kidogo nimshinde bwana, kwa sababu mtu anatoka asubuhi anakuwa anahitaji dola 5,000, sasa dola 5,000 sasa milioni 11 12. Kwa maana yake hiyo hela nyingi sana. Nyingi sana jamani.
Sasa Juma Lokole bwana, baada ya kuzungumza hivyo, naona watu wamejaribu kutoa ya moyoni mwao. Si unajua tena watu aga hawaachi bwana, watu aga wanaga kichache, hawanaga kidogo tunasema. Au sio? Sasa huyu hapa anasema kwamba anaweza akatembea nayo lakini asiitumie ili na kesho atembee nayo pia.
kabisa,
Unajua swala la kuwa na hela linategemea kama mtu una mtaji. Huyu kumbe amekuja kutangaza biashara yake kwamba, lakini hii sentence ya kwanza ina maana kwamba anaweza akatembea nayo lakini
hela leo akachukua labda hiyo milioni 11 tena na kesho tena.
Unajua zamani kulikuwaga na mtindo mmoja kwa majirani zetu, unakuta kipunga kipindi kile sisi tunakuwa yani wali
Upata wali changamoto.
Yani changamoto yani. Ukiona kwa jirani amepika wali hadi una si bwana leo apika wali pale bwana, unajua zile unaumia yani unatamani yani, unajua zile unatamani iwe kwenu.
Na mimi singekuwa na ile
Sasa kitu ambacho anakuwa anakifanya, anatoa jioni anapepeta wa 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 wa,
anachukua kibeseni kabla anataka kuosha, anaingia ndani, anatulia, alafu anaanza kupiga kaugali kake pale.
anaingia ndani,
Hatari sana maisha mjini, changamoto hasa uswahilini. Kwa hiyo anajikuta tena kesho hiyo anapika ugali wake na matembele humo nini, anapika kaugali. Kesho asubuhi utamuona tu ni nini, anashachukua hata ndo ile tabia zile za mayai, anachukua hata mayai anaenda kurusha jalalani yale maganda ya mayai. Kwa anakulaga na mayai. Alafu kesho anachukua tena yale maganda, usiku anachukua tena anaweka tena ndani. Tena kesho anakuja anatupa. Wana maisha bora, kumbe anacheza tu na maganda ya mayai na mchele ni kilo moja mpaka nakuwa naishia chini. Utakuja baki robo anaanza kulia, nikijua nikaula. Kwa hiyo ndio hivyo maisha ya mjini something. Kwa hiyo uenda na Zari anaenda anatumia hizo mbinu za kijeshi kwamba anachukua hiyo hela Kwa sababu hiyo Za kijeshi, yani hizo anapoteza watu.
Eti mbinu za kijeshi. Kwa hizo ni mbinu za kijeshi.
Sasa ujiulize milioni 11 unaenda kufanyia nini? Yaani unachukua, huendi kununua kitu chochote, sawa, labda anaweza kapata kitu hata kukutana kimkoba akachukua. Hiyo milioni 11 ni hela nyingi sana. Kibongobongo unanunua gari, unanunua ST, unanunua gari za watu Gari kali.
Gari kali. Used ukisema unaweza kununua hata Harrier.
Kali, gari kali kabisa kibongobongo. Kwa hiyo Zari kama kwa siku anatembea na hizo hela, Juma Lokole kama hajatufunga kamba. Kama kweli anatembea na hizo hela, kwa hiyo Zari manake anaweza kununua magari kila siku ya kibongobongo yale. Yaani vigari vidogo vidogo vingi sana.
Anaweza kaambia Tanzania wote walete gari zao.
Afu akawa anachukua Zote zote akamwambia weka hapo.
IST zile tu. Leta IST zote Tanzania.
Weka sisi Subaru gani weka hapo. Zote. Kwa maana kama maana yake ana uwezo mkubwa sana. Ni basi Basi ndio maana jina la Boss Lady likawepo.
kama hajatudanganya.
Kama ni kweli ni halali kuitwa Boss Lady. Kama na
Ila kama ni uongo,
Boss Lady inabidi umbadilishe. Ajiite hata Zari, Zari Hassan tosha. Zari ile Boss Lady mtu. Lakini kama ndio huenda Juma Lokole anajua wanaongea ukweli. Lakini milioni 11 ni nyingi.
Refu.
Karibia 12.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Lakini ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa. Uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote pia. Chao.